Kwa mchezo wa leo. Ukaachilia mbali ya kwamba tumeshinda, lakini kila kitu ambacho tulitamani kitokee kimetokea hii leo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuomba kitu na kikaja kama kilivyo, kasoro kimoja tu, lakini vyote ambavyo tulitaka ama tuliomba vitokee leo vimetokea. Kwanza tulitaka kupata ushindi, tumepata ushindi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulihitaji ushindi ili kurejea katika nafasi yetu ya kwanza. Wa mbili havai moja. Tulifahamu ya kwamba aliyeshika nafasi ya kwanza ni swala la muda mfupi tu kushuka pale. Kwa hiyo tulihitaji ushindi leo ili kumshusha mtu pale na mnyama arejee katika nafasi yake ya siku zote. Hilo tumefanikiwa. Lakini tulitaka sana hii leo Ladack Chasambi acheze vizuri na afunge goli. Afunge goli ili kuweza kuwakatakata kilimi wale wote ambao walitaka kunufaika na matatizo yake ya kujifunga katika mechi dhidi ya Fountain. Baada ya mechi ya Fountain, Ladack kujifunga, wapo watu ambao walitaka kunufaika na changamoto ile, wakataka kuibebea bango na wakataka kujifanya wanampenda sana na sisi tunamnyanyasa sana. Kwa hiyo wakajifanya wanataka kumjua sana Chasambi kuliko sisi ambaye tumemlea. Kwa hiyo kufunga kwake hii leo maana yake kumekwenda kuwakatakata vilimi wale wote ambao walikuwa wanamletea shobodundo. Lakini jambo la kufurahi kabisa ni kwamba wale wote ambao waliprinti jezi zao wakaandika jina la Chasambi, maana yake hawatazivaa tena hivi sasa. Otherwise wazivae kwa mazuri ambayo Chasambi ameyafanya. Kwa hiyo hilo nalo tayari tumelinyamazisha na tumelikomesha within a short period of time. Ni jambo la kufurahi sana kwa upande wetu. Lakini jambo jingine ambalo tulitamani sana hii leo litokee ni Elie Mpanzu kufunga. Mpanzu tangu amekuja amefanya kazi kubwa sana ndani ya Simba, ikiwemo kutengeneza magoli mengi na kucheza mpira mzuri. Sasa alibakisha kitu kimoja tu Mpanzu, nacho ni kufunga. Amefunga hii leo. Sisi kama wana Simba, mechi ya leo tunaweza kusema kama movie, namna ambavyo director ameiandaa kwenye script yake ndicho hicho hicho kilichokwenda kutokea. Tulitamani na Ateba afunge ili aendelee kujiongezea idadi ya magoli na kufukuzia kiatu cha mfungaji bora, lakini amekosa. Kwa haya ambayo mengi tumeyapata mazuri hii leo, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujivunia sisi kama Simba Sports Club tumerejea kileleni.
Na pia tumeona Kapombe ametoa assist nyingine na pia amekuwa man of the match. Kwa kweli labda
Ya, nao ni jambo la kufurahi na Kapombe amestahili kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Wakati mechi inaendelea nikasema leo ngoja niwaone watu wa tuzo wataenda kumpa nani tuzo ya mchezaji bora. Nijua pengine wangehadaika na goli la Mpanzu ama wangehadaika na Ladack Chasambi, lakini wamesimama kwenye weledi na ubora wao na wakaenda kumpa tuzo mtu ambaye anastahili. Kapombe amestahili kutoa tuzo ya mchezaji bora katika mchezo wa leo kwa namna ambavyo amekuwa na kiwango bora sana katika dakika 90 za mchezo wa leo.
Ahmed, maneno yamepungua mtaani.
Sio maneno yamepungua, maneno yameisha kabisa hivi sasa.
Okay.
Hivi sasa hawaongei chochote, na jambo la kufurahisha ni kwamba kila ambacho walikipanga kwa ajili ya kukifanya dhidi ya Chasambi ama dhidi ya Simba kimemalizika rasmi. Jana wameenda na keki Meja Isamuhyo, wameiacha pale pale, wamekula wanajeshi.
Hawajala.
Wamekula wanajeshi.
Ah, okay.
Yes.
Sio wao.
Wameisahau pale pale. Ilikuwa ni keki ya kumdhihaki Chasambi.
Mwenyewe nataka modo ya nimeshika
Wameshindwa kuibeba, wamekula wanajeshi. Nenda kamuuliza Jemedari Saidi. Walienda pale kwa lengo la kuchangisha fedha ili kumchangia Ladack Chasambi. Mchangisha fedha amelala mpaka leo asubuhi ndo amekwenda kumwamsha. Amelala pale pale Meja Isamuhyo. Mambo yamewia magumu. Kwa hiyo sio tu maneno yamepungua, maneno yamekwisha baba. Namwazia yule mtu ambaye aliandika jina la Chasambi kwenye jezi yake ya nyuma. And just imagine.
Kama ni role model unajua.
Jezi ya nyuma mwiko unakwenda kuandika jina tukufu la Ladack Chasambi. Nyinyi mnataka laana.
Kama ni role model.
Yeah, of course, bila shaka wanampenda Ladack Chasambi, wanampenda sana, na sio Chasambi tu, wanawapenda wachezaji wengi sana wa Simba, na hilo limethibitika. Ikitokea Simba tumemwacha mchezaji wao, huwa wanakwenda kumchukua haraka haraka. Sasa wanampenda Chasambi, Lakini Chasambi ana miaka 18 hivi sasa akiwa na Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba ili waje watimize ndoto ya kuwa na Chasambi hawana budi kusubiri kwa miaka 20 waje wampate Chasambi. Sasa yule ambaye ameandika jina la Chasambi kwenye jezi hivi sasa aitunze, baada ya miaka 20 Mwenyezi Mungu akituweka hai watampata Chasambi.
Ila alikukera sana kuweka ile jina.
Haijanikera. Mimi mchezaji wangu akipata mileage ya aina yote nafurahia, kwa sababu ni investment kubwa tunayoifanya ya kuwa brand wachezaji wetu, na wanapata thamani kubwa kiasi ya kwamba watu wanatamani kwenda kuandika jina la mchezaji wa nyuma mwiko kwenye jezi yake. Haiwezekani, yani hayupo mchezaji wa kumwandika hapa, lakini wapo wachezaji wa Simba watu wa nyuma mwiko wanatamani kuvaa jezi zao.
Na pia Ahoua amefunga goli leo, amezidi kuonyesha ubora wake. Kwa kuona labda unamzungumzia vipi Ahoua?
Ahoua ameendelea kuwa na mwenendo mzuri katika ligi kuu ya NBC, na sio tu goli, amefunga goli zuri, na tunahitaji wachezaji ambao wana consistency, kwa sababu ili uweze kufikia malengo katika ligi lazima wachezaji wako wawe na uhakika wa kucheza vizuri kwenye kila dakika 90 za mchezo husika.
Ahmed Chasambi amekabidhiwa kapu la magoli 7. Unaizungumzia vipi?
Walimwahidi kumchangia Chasambi na jana wakaingia mitini hawajamchangia Chasambi. Sasa Chasambi ni kijana mdogo, kwa hiyo psychologically angeweza kuathirika kwa sababu alikuwa anasubiri hela za kuchangiwa. Sasa ili kutomwathiri kisaikolojia Ladack Chasambi, tukasema wacha sisi tukuchangie ili asipate athari ya kisaikolojia, kwa sababu tayari alishakuwa anasubiri hela, alafu ghafla zile hela haziji tena. Lazima mtu uumie. Sasa ili kumwepushia hayo maumivu, Chasambi ni kijana mdogo mno, lazima uende naye kwa tahadhari. Kwa hiyo tumempitishia kapu la magoli hapo, amepata fedha zake hapo, tutawaambia amepata kiasi gani, anakwenda zake kutumbua, anakwenda kununua maputo.
Na pia tumeona Ateba akiwa amechora tattoo ya Simba Sports Club. Imemuongezea nini Ateba?
Unapokuwa na mchezaji alafu huyo mchezaji anakuwa shabiki wa timu yako, ni jambo zuri, kwa sababu anakuwa ni mchezaji mtiifu. Alichokifanya Ateba ni kuonyesha utiifu kwa Simba yake, na hao ndio aina wachezaji ambao tunawataka, kwa sababu wanakuwa na uchungu na taasisi yake, wanakuwa na uchungu na timu yake. Lakini leo hii Ateba amejichora tatu. Hebu jiulize, kila mtu akitakiwa aweke alama ya timu yake ataweka alama gani? Lazima watu wajiulize hilo.
Eh? Kwa Simba Ateba ameweka alama ya Simba
Ateba ameweka alama ya Simba akionyesha alama ya timu yake.
timu yake.
Sasa kila mtu, sio nembo, nembo kila mtu anayo, kila mtu akatakiwa aweke alama, kila mchezaji aweke alama ya timu yake.
Okay. Kitu
Wengine wataweka alama gani?
Kuna watu wataweka
sio nembo.
Mwiko
chui, wataweka sokwe,
Chui ataweka yule Singida, Mashujaa ataweka Sokwe, Azam
Singida, Azam,
wengine wataweka wanajeshi,
ataweka ice cream,
Yanga.
wataweka wanajeshi.
ndo sijui sasa.
anaweza weka mwiko.
Semaji, Dar es Salaam Young Africans wao wanatimiza miaka 90 leo hii.
Swali lako liko straight sana, siwezi kujibu.
Huwezi kujibu? Sawa, majirani zenu wanatimiza miaka 90 leo na kuzingatia nyinyi ni kama kuwa na Doto.
Hiyo siwezi kujibu kaka.
Dodoma Jiji walipata changamoto, unaweza kuzungumziaje?
Mnatarajia kutimiza miaka 90 mwakani. Kitu gani ambacho unaweza kuambia?
Wapa pole sana Dodoma Jiji Football Club kwa ajali walioipata, na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kurejea katika hali yao kwa haraka. Tuna gani kimeamriwa, kama mechi ipo tuko tayari kwenda kumpelekea moto Dodoma Jiji, kama mechi haipo tutawapa muda na wenyewe.